Simba Jobe na mchezaji wa KMC, nani utamchukua?
Eh. Mchezaji wa KMC yupi? Maana wachezaji wa KMC wako wengi.
Yule mfungaji ana magoli 7.
Waziri Junior.
Sasa utamchukua nani kiongozi hapo?
Kwa mfano kama wewe unamchukua nani?
Nitamchukua mje mchezaji wa KMC.
Aha. Kwa hiyo maoni yako mama arudishwe kwa maana ya Barbara.
Mama arudishwe, arudishwe. Mimi maoni yangu mama arudishwe hapo hapo.
Kwa nini sasa mama arudishwe? Hebu ichambue vizuri hapo. Kwa nini Barbara arudishwe?
Arudishwe kwa kiongozi alikuwa anasajili wachezaji. Sasa anamleta nani? Si yule mwanamama akajitahidi mpaka sasa akamleta wakina Fili wao wakaleta yule mwanamama. Sasa hebu cheki kiongozi, unaambia na wewe kutoka mwanamama mpaka leo hii. Wachezaji nani anawaleta? Si huyo jamaa sisi hatumtaki.
Nani amumtaki?
Mangungu aondoke hapo.
Lakini ngoja ndugu yangu, ngoja usikate. Lakini wewe usikate, tunamaliza na wewe hapa.
Kwa sawa sawa tu kiongozi.
Unasema Mangungu aondoke, si ndivyo? Kwani Mangungu yeye ndio anacheza?
Nikwambie kiongozi.
Niambie kiongozi.
Akamleta Manzuki akasema kwamba Manzuki tayari ameshasajiliwa. Yuko Simba au Manzuki yuko wapi?
Manzuki huko China huko.
Sasa nani aliyowadanganya wana Simba tayari tumeshamalizana naye?
He, kumbe.
Sasa kiongozi, nani aliyowadanganya wana Simba kwamba huyu tumeshamalizana naye?
Ah, kwa hiyo mbona sasa wakati Simba ikishinda ikipata matokeo Mangungu hasemwi?
Kiongozi, wachezaji wanajitoa tu wachezaji. Kwanza angalia nani ana magoli kama 11 kwenye fadi ya Simba, washambuliaji nani?
Hamna.
Sasa kiongozi, na wewe unaniambiaje kiongozi hapo?
Ah, mimi nakusikiliza wewe kiongozi wangu.
Mwana mama arudi hapo. Mimi hakuna saa nyingine.
Bwana, wewe unaitwa nani?
Hii ni sauti ya Mwaki Kushanga, napiga simu kutoka Malili Tanzania, Tabora kiongozi.
Bwana, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana kiongozi.
Haya bwana, huyo ndo tunamaliza nayo leo. Katengeneza siku yangu vizuri sana. Tumeongea naye vizuri na akisema kwamba wanamtaka Barbara Gonzalez arejee Simba ili mambo yaende sawa sawa. Mimi naitwa Amini Nyaungo, msikilizaji wa Standard Radio. Kipindi hewani ni Sports Cycle. Niseme tu kwamba mambo yanaenda kuwa vizuri na muda mchache ujao tutaenda kupaa katika habari za kimataifa. Naomba usiondoke pembezoni mwa radio.